Ujasiriamali ambao tunaufanya siku zote, kwanza unatakiwa uwe mtu wa kujikubali na kuona kwamba kila kitu kinawezekana kwenye maisha yako. Kama hizi ni sabuni zangu ambazo nimezitengeneza, baada ya kuzikata ndo ninazipanga hapa. Lakini katika video ya siku ya leo naenda kukuonyesha namna na jinsi ya kuweza kukata sabuni yako. Kumbuka video iliyopita nilionyesha namna ya kutengeneza sabuni hii hapa. So siku ya leo naenda kukuonyesha ukataji mzuri wa sabuni ya mche. So hatua ya kwanza, donge langu nalitoa kwenye boksi baada ya kuganda. Baada ya kulitoa kwenye boksi, hatua ya kwanza kabisa lazima niwe na vibao ambavyo vitakuwa vinaniongoza, vibao vyenye sampuli kama ya mche. Hatua ya kwanza nitaweka alama au nitachora mark kwa ajili ya kuniongoza. Kumbuka kusubscribe kama umekuwa muda mwingi ukinifuatilia na unapenda pia kujifunza utengenezaji mbalimbali wa bidhaa za viwandani, subscribe ili wa kwanza kupokea notification za video zangu. Lakini kama una changamoto kubwa pia namba zangu hizo hapo zinaishia 71, utanipigia. Unataka kuwa mjasiriamali mkubwa, chukua kitabu hicho hapo cha Ujasiriamali ni Ajira, karibu ujifunze, nitakupostia popote utakapokuwepo. Kwa hiyo hatua ya kwanza nitachukua vile vibao, taweka alama katika upande mmoja wa upana wa lile donge langu. Baada ya kuweka zile alama, nitahamia upande wa pili na vile vibao. Kule upande wa pili kumbuka kwamba siweki alama, isipokuwa nitakuwa naweka mshipi. Kumbuka kwamba sabuni haikatwi na kisu. Kuna mtu kaniuliza sabuni inakatwa na kisu mwalimu? Hapana, sabuni haikatwi na kisu, isipokuwa sabuni inakatwa na mshipi au kamba fulani maalum kwa ajili ya kukatia sabuni. Baada ya kuweka alama upande wa pili, upande ule mwingine nitahamisha vibao vyangu, nitakuwa naweka mshipi, zeni ninapeleka kule, ninakata, ninavuta kwenye alama ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Baada ya kukamilisha kukata kwa kulaza hili donge, basi nitaamua kulisimamisha. Hatua ya pili, unaweza kuona kwamba hapo tayari nimeshapata masilesi ambayo yanaonekana ni mazuri kabisa. Lakini hatua ya pili, baada ya kukata na kupata zile silesi, nitalisimamisha hili donge langu, lakini nitachukua vibao tena. Kumbuka vibao ndo kitu pekee ambacho kinakupa mwongozo wa namna ya miche ambayo inatakiwa. Kumbuka mwanzo niliweka vibao kwa kulaza, lakini hapa ninaweka vibao kwa ajili kwa kusimamisha. Na mtindo ni ule ule. Kumbuka hapa natafuta upana wa ile sabuni yangu. Unapenda kujifunza zaidi, namba zangu hizo kuanzia 71, unaweza ukanitext WhatsApp nikakusaidia. Chukua kitabu kina maelekezo yote ya utengenezaji wa sabuni za miche, sabuni tiba na kadhalika, sabuni za magadi, sabuni za kuogea, kuna mafuta mgando mule ndani kwenye kitabu. Kwa hiyo karibu sana kwenye ujasiriamali, na ujasiriamali ni mzuri. Yamkini ulikuwa unafukuza ndoto zako zimefeli. Baada ya kuona video hii, hebu kuwa na attitude mpya kwenye maisha yako. Amka na anza kuzifukuza ndoto zako. Nitakuwa ninaweka alama kwa kukatiza vibao vyangu, kwa sababu hapa sasa natafuta upana wa miche yangu. So unaweza kuona miche yangu ni midogo, lakini itategemeana. Kama unataka kutoa miche mikubwa pia fine. Formula ni hii moja ya ukataji. Tofauti na hapa, labda ununue mashine ya milioni 14. Sasa utachagua moja, utengeze vibao vya 2000 2, 4 au 5, au ununue mashine ya milioni 14. Baada ya kuweka alama katika upande huu wa kwanza, nitahamia upande wa pili. Kumbuka upande wa pili kule siweki alama kwa sababu natumia vibao vyenyewe kama vyenyewe. Huu mshipi kama unaweza ukaangalia kwa makini, ninauweka kwenye ile alama ambayo tayari nimeshaiweka au ile mark ambayo niliweka kulingana na vibao, then ninahamia upande wa pili. Kumbuka kinachoniongoza kule, kwa sababu siweki alama, natumia kibao. Kwa pale natandika kibao na kile bao kinanionyesha kwamba hapa ndo, yani inakuwa size. So kwenye alama na kwenye kibao kule nilipo mimi pako sawa. Huu bao wa juu ambao naweka kwa ajili ya kukandamiza na ili nisaidie isiyumbe yumbe au ubao usije ukacheza au mshipi huo ambao natumia usije ukacheza na ukanifanya nikakata sabuni tofauti au kwa kupindisha. So baada ya kuweka hivyo hapo ninavuta, na nikivuta ile kamba manake inakata. Yes, kama unaona hapo tayari nimeshakata. Nikikata basi ninahamisha kamba kwenye line nyingine ambayo inafuata, line 2 au line ya pili. Na nikiweka line ya pili kule nyuma pia ninahamisha, ninaweka vibao viwili ili kwamba paendane. Yaani upande mmoja sasa nikakata tofauti. Kwa hapa nikiweka line 2 na kule nyuma pia naweka vibao viwili. Subscribe mtazamaji, uendelee kujifunza zaidi. Subscribe, like, share, toa maoni yako pia. Kitabu hicho hapo unaweza kununua. Changamoto ikiwa kubwa zaidi, unaweza ukanicheki kwenye hizo namba kwa WhatsApp 0783 500 971. Nimevuta nimekata tena hapo. So naenda raundi ya tatu. Mfumo ni ule ule, tunaweka kamba, unatega kamba kwenye ile alama ambayo tayari nimeshaiweka. Yes, baada ya hapo ninaenda nyuma kule ninaongeza vibao kwa sababu niko kwenye kozi ya tatu na vibao kule lazima viwe vibao vitatu. Hapo nimezidisha, ngoja nitoe mmoja, vinakuwa vibao vitatu. Kwa maana yake nikivuta hii kamba inapita katikati ya donge, inapima na inakata kulingana na vipimo vya vibao vyangu. Kwa kibao ndo kitu pekee ambacho kinakupa size ya ule mche. Kwa unapotengeneza vibao au unapokuwa katika kudesign vibao vyako, design vibao kulingana na size ya mche ambao unautaka. Kwa nikaweka kwenye kozi ya 4, nikaongeza ubao mwingine kule. Kwa unaweza kuona mistari ambayo inaonekana na namna ambavyo inaendana. So hapo nitavuta kwenye kozi ya 4. Sasa kozi hii ambayo imebaki ya 5 haijai miche. Hii kozi ni ndogo na haijai miche. Nakumbuka kwamba wakati natengeneza sabuni yangu hii nilikwambia kwamba natumia box ambalo ni take away. So box nililotumia sio lile la kuchonga, ni yale ya kawaida nikitumia, siturudi tena kutumia. Yes. Natoa hii ya juu, kumbuka haijajaa mche. Kwa hiyo hapa naisogeza pembeni, afu naanza kutoa miche yangu moja moja. Kwa hapa tayari nimeshakata sabuni yangu. Simple kabisa, unaweza kujifunza hata wewe leo. Fantastic kabisa, miche yangu hiyo hapo imenyoka na imekaa vizuri. Na video niwaahidi kwamba video ambayo inafuata nitawaelekeza namna kugonga mihuri kwenye miche. Miche hii hapa, kesho video ambayo inafuata subscribe, utaona kwamba miche hii hapa tayari naipiga muhuri na nitakuonyesha zoezi la kupiga muhuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Miche hiyo hapo mtazamaji. Na kushangaa wewe ambaye unasubiri mashine ndo uanze kutengeneza sabuni za miche, wakati hapa sabuni tumetengeneza na mshipi tu wa shilingi 5000. Hapa mafuta nimetumia kama lita 5, mshipi 5000, glycerin nikatumia sodium silicate pia kama tulivyoona kwenye ile video ya utengenezaji. Kwa hiyo kama unataka kuona kazi zangu zingine pia nyingi, subscribe, like, toa maoni yako, nunua kitabu ujifunze na wewe. Ujasiriamali ni ajira, watu wengi wanafanya hivyo. Ukiwa na changamoto kubwa nipigie. Unapenda kujifunza ujasiriamali, subscribe ili uwe wa kwanza kupata madarasa yangu. Mimi nafundisha wanafunzi wengi na wengi wamejiajiri kupitia chaneli hii.